Sema hivyo. Sisi hatuwezi kugairi kusema hivyo kwamba kwa sababu tu kuna changamoto tuseme watu waendelee waachane, utakuwa tumekengeuka tayari kibibilia. Kwa sababu kuna mifumo mingine inaruhusu kuachana, waende huko, sio mfumo mmoja. Mfumo wa imani hakuna kuachana kwa sisi wa Kristo. Hatutabadilisha hiyo hiyo. Kwa sababu kifo kiwatenganishe, kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 7 ndivyo inavyozungumza. Na kama sisi wa Kristo lazima turudi kwenye maandiko. Biblia inasemaje?
Okay.
Hiyo kuachana ndoa inanyanja, niliwaambia iko kwenye hatua ngapi? Inapita kwenye hatua nyingi, serikalini, ndugu. Na sisi hatutoi taraka, tunasemaje waachane? Tunatoa taraka serikali. Wakitaka kuachana waende serikalini, hatuwalaumu sisi. Kwa hiyo kuna hatua nyingi hiyo. Ndoa haiwi ya mtu mmoja, ya kanisa tu. Lakini sisi kiimani wasiachane, ndio tunavyotaka hivi.
Okay.
Na sisi hatuwezi kusema waachane wakati hatuwezi kutoa taraka.
Okay.
Anaweza kusema waachane, anaweza kutoa taraka. Sisi kazi yetu kufunga tu. Hata lile tangazo la ndoa sio la kwetu, ndoa ya Kikristo. Lile la serikali ujue. Lile tangazo tunalopewa la ndoa la serikali. Cheti kinachotambulika sana kile cha serikali, sio cha kanisa. Kwa hiyo ina sehemu nyingine ya kwenda, akitaka kuachana hatuwakatazi kwenye eneo lingine. Sisi kwenye mambo ya imani unasema wasiachane. Kule ambako wanakotoa taraka ukitaka waende wakaachane. Kule wanakotoa taraka.
Okay.
Watu wengine wanasema nyinyi mnawang'ang'ania hawa mpaka wanataka kuuana sio nini. Si hatuwang'ang'anii. Kwa sababu sisi hatutoi taraka, na sisi tusiotoa taraka hatuwezi kuambia wakaachane. Unakuwa umekengeuka ujue. Umeingilia mamlaka na muhimili mwingine.
Okay.
Tunaheshimiana kwenye mihimili. Sisi huko tunasema kwamba wasiachane. Kule akisema waachane na amepita kwenye mchakato wa serikali, jamii, amepita kwenye familia, amepita kwenye kanisa, aende huko.
Okay.
Sisi hatumo. Huwezi kunilaumu mimi ambaye sitoi talaka uniambie wewe unang'ang'ania. Mimi nakung'ang'ania kiimani.
Na akienda kuachana akija huku atapokelewa?
Hapana, sisi kwenye imani tushasema usiachane. Ukiachana umevuruga tayari. Ila makanisa mengine leo yanafunga, hawajali. Lakini kibibilia, madhehebu sio Biblia. Madhehebu yanaweza kuwa na taratibu zake, doctrine yake, mafundisho yake. Lakini Biblia halisi haisemi hivyo watu waachane. Itakiwa akitoka kule akirudi huku asipokelewe. Zamani tuliwatenga, sio kuachana. Wanakaa kwa muda wanatafakari matengo. Wengine wanataka kupigana, wanataka kuuana, kwa hiyo tunawatenga kwanza. Kwa sababu wakati mwingine wanaoana ni vijana, ndoa ina hatua tatu. Miaka 15 ya ndoa ni watu wanajitafuta kama pirate. Hajui nini kimetokea ghafla, uhuru wake umenyang'anywa. Alikuwa analala kwa wasela wenzio huko, arudi leo lazima arudi. Alikuwa anakunywa soda na andazi analala, leo lazima atoe hela. Amechanganywa ujue. Amevurugwa, kuna mtu anamuuliza maswali. Kwa hiyo kile kipindi cha kujitafuta kile kipindi cha kujitafuta tunawasaidia. Shida kubwa wazazi sisi ambao tunawaoza hawa hatuwasaidii, tunaungana pande zote mbili kufarakana. Tunaingia kwenye shida. Lakini hawa vijana kufarakana, changamoto, wameingia kwenye jambo geni, ni kawaida. Tunataka tuwasaidie zamani, unaona? Kwa hiyo hawa wanahitaji msaada. Mara nyingi msaada.
Okay.
Wakifika mahali wakisema wenyewe wanaachana, kuna mamlaka nyingine. Yesu alisema ndugu yako akikukosea mwite. Akiwa hivi waite kanisa, waite wazee wa kanisa. Ama hakusikii muache kama mataifa. Unamwacha aendelee na maisha yake, unaendelea kumwombea sasa. Maana ushauri una mwisho. Mara nyingi ushauri unashauriwa kabla mtu hajawa. Lakini tayari keshatangaza tangazo la ndoa, usimshauri, muombee aende salama. Kama amepanda gari la mkaa utaelewana. Wewe muombee asiteremke huko. Ushauri una mwisho wake. Wewe tayari umeshatangazwa, suti nishashona, unanishauri niachane? Mahali nishalipa. Ushauri una mwanzo na mwisho. Ni lugha ya mwisho, wala hakuna ubaya kikatiba, lakini yawe ya amani ambayo mtu hajasikilizwa labda anasema kwa njia ya maandamano. Lakini vita sio nzuri, amani ni muhimu sana. Lakini watu wanapata amani kwa kutenda haki. Haki itendeke. Watu wasipuuze watu wanapodai haki yao. Tunaweza kufika mahali kubaya siku moja. Mwanadamu anaweza kuvumilia, anafika mahali atachoka kuvumilia. Na akishazoea maumivu hana cha kupoteza ujue. Watu wasikilizwe. Kama rafiki yangu mmoja huko Arusha anasikiliza watu. Hata kama watu wanambeza, kia anasikiliza watu, wanatoa machozi yao, watu wanatoa maumivu yao. Ile ni dalili ya maumivu. Mtu anafanya kazi, bwana, mambo ya kusikitisha sana. Mtu anaanza kufanya kazi ya serikali. Mimi yule jamaa wa Arusha nampenda sana. Anafanya kazi ya serikali miaka 7 hajalipwa.
Na hela zimekuja hajalipwa. Sasa mtu kama yule kwa nini asiwasaidie watu kuwasikiliza? Unajua wakati mwingine hata kama sijapewa haki yangu, lakini ile kusikilizwa, kuonyesha kujali, tunapona huyu. Watu hawajali watu. Nchi zilizoendelea sisi tumeenda, serikali zinajali watu wake. Kutokujali watu tunatengeneza mabomu siku moja ya hatari. Na ila lazima tuseme ukweli. Watu hao, na mimi namshukuru rais, wakati mwingine watu sasa hivi wameanza kujali, kusikilizwa. Kwa hiyo watu wasikilizwe. Na mimi siwezi kuandamana bila kama nimesikilizwa. Nikisikilizwa siwezi kuandamana. Hivyo sikilizwa ndio njia ya mwisho. Ni hatari. Sasa kule Kenya maandamano yao ndio ya mawe, ya mafimbo, mwisho wanauana. Yale hatuyahitaji. Tunahitaji maandamano yawe ya amani, watu wapaze sauti waseme. Nyerere, Mwalimu Nyerere, muasisi wa taifa hili, kwenye hotuba yake moja amesema mtu mwenye nguvu akikukanyaga kama huwezi kupigana naye, kumwambia unanikanyaga pia huwezi. Pengine yeye bonge la jitu hajui kama amekukanyaga. Wewe mwambie bwana unanikanyaga. Sasa kwa kiburi chake aendelee kukanyaga, kisha mwambie unanikanyaga. Yeye akiendelea kukanyaga ni kiburi chake. Lakini usimwambie mpendwa haleluya, atakuumiza. Mwambie unanikanyaga, ondoa mguu wako. Kwa hiyo hii maandamano wakati mwingine kuna tatizo. Watu wazima na akili zao wakakurupuka tu kuandamana. Kuna tatizo la kutosikilizwa watu, kutendewa haki yao. Amani inakuja kwa haki. Kwa hiyo mara nyingi hizi ni dalili za kuonyesha kwamba tunahitaji watendaji watende haki kwa watu watendaji. Ukipewa nafasi, wakati mwingine mtu anajifanyia tu, sio serikali, yeye binafsi kwa maisha yake na ubinafsi wake na maadili yake mabaya, amepewa nafasi anawafanyia watu ukatili. Sasa lawama inakuja kwa serikali, kumbe ni mtu mmoja tu. Wakati mwingine sisi tunasikiliza kule Arusha ni watu wachache tu, pengine mkurugenzi tu amekataa kumpa hela ya mkandarasi miaka 7, miaka 10, hapewi. Anaenda kudai wapi? Kila mahali anasukumwa, anarudishwa huku, mtu anatulia. Mmoja alipata mpaka ugonjwa wa moyo akapasuliwa moyo. Nimesikiliza na tunamuombea yule mtu aendelee huko vizuri na aamshe wengine, kazi hii ifanyike hata kama hawapati. Lazima watu hawakapati haki kwenye vyombo vya sheria. Kwa vyombo vya sheria wakati mwingine hawasikilizwi pia, inatokea baadhi ya vyombo vya sheria. Kwa hiyo mimi ukinisikiliza, hata usiponitimizia jambo, akiwa umenisikiliza napona. Hata kwenye ndoa mwanamke akikusikiliza unampenda, mwanamume akikusikiliza unampenda kwenye ndoa. Pole pole, usigeli akikusikiliza unampenda, unaanza kumpenda. Mtoto anayekusikiliza unampenda, hata kama una bunduki unamuonyesha. Wasiokusikiliza ukiwapa bunduki wanakuasha mwenyewe, unatangulia ili mgawane wachukue mirathi. Unaona? Kwa hiyo mtu unayempenda anayekusikiliza. Ndio maana Yesu alilisha watu 5,000. Wale watu jambo la kwanza walimsikiliza. Siku tatu bila kunywa wala kunywa, akawawasia mema. Yoyote anayekusikiliza unamwazia mema.
Pengine mchungaji, sasa labda ungetoa neno lako la kuhamasisha amani sasa, kwa sababu hata haya maandamano ambayo tunasikia Kenya na nchi nyingine, wale ni binadamu wenzetu pia na ni wana wa Mungu. Pengine sasa kama namna ambavyo inaendelea kwa hapa Tanzania, endapo yakiendelea hivi, mwisho wake pia unaweza usiwe mzuri pia, tukachangia hata kuvuruga ile amani ya nchi.
Sasa waliopewa nafasi ya kusimamia na watende haki.
Ndio.
Amani bila ya haki mara nyingi ni ngumu. Mimi kwa mfano nadai hela yangu, wewe hunipi, sasa kutakuwa na amani hapo? Haki yangu kabisa ya msingi kabisa, haki yangu inaonekana sijatendewa haki. Amani ngumu, watende haki. Haki huinua taifa, Biblia inasema, bali dhambi ni aibu kwa watu wowote. Taifa hili, mataifa yetu yatainuliwa na haki.
Nao wanaoandamana vipi? Pengine labda hatuoni kwamba wanaenda kwenda kupelekea kwenye mwisho mbaya, wakaibua hata machafuko pia.
Maandamano ya vurugu, hata kama unadai haki, ukianzisha sasa na vurugu, hata ile haki inapotea. Kwa sababu kuna vyombo maalum vya kuzungumza. Kuna taasisi za kuzungumza, sio zile fujo, kwa sababu fujo hizi za kurusha mawe zinabeba na watu wengine hata hajui anaandamana kwa ajili ya nini. Ukimuuliza anaandamana kwa ajili ya nini, anasema mimi nimeunga tu, nimeona watu hapo, anafikiria kuiba sasa na wezi wanaingia humo humo, ndio watu wanakataa wakati mwingine. Lakini kama maandamano ya amani, maandamano ya kupaza sauti ya kulalamika kwamba hakuna haki ni vyema, ila tusifikie kuvunja amani na kuvuruga amani. Vita ni mbaya. Mazingira ya vita, vita haina macho. Waangalia hawa wanajeshi wakicharuka hao sio mchezo. Vita haina macho, vita haina undugu. Tusifike huko kwenye kufanyiana vita. Hata kama tutapewa kila kitu, nchi haina amani, hakuna kitu. Waangalia Libya huko kulikuwa na shida tena, unaona? Angalia Sudani ya Kusini, mateso matupu.
Kina Garang walihangaika, kina John Garang, leo shida tu. Kwa hiyo tujifunze kwa wengine kwanza. Vurugu kwenye kudai haki wakati mwingine, japokuwa watu wanasema haki inadaiwa kwa nguvu. Sawa, unaidai kwa nguvu, tumevunja amani. Sasa ndio kunapatikana haki. Amani itakosekana na haki itakosekana. Tufuate taratibu na njia sahihi. Wale ambao wamepewa mamlaka, mabunge nini, wazungumze kwa ajili ya kutendea haki wananchi. Ndio vyombo vya ambao ndio tumewapeleka huko wakaseme, hao ndio wakututetea waseme juu ya kuvunjika, kutotendwa mambo sahihi, dhuluma kwa watu, maonevu, wakazungumze huko. Vile vyombo sahihi vizungumze. Vinapoacha kuzungumza ndio wanaibuka watu ovyo ovyo. Mwanadamu ukimzuia kusema atasema kwa njia yoyote. Yaani ukimzuia kusema kila anachotaka atasema kwa njia yoyote. Amepeleka watu wakaseme haieleweki. Amefanya hivi haieleweki, wanaamua kusema wenyewe. Kwa hiyo tunawaombea Kenya wawe na amani, vurugu zisiwepo Kongo na Afrika nzima. Wakati wewe zinachochewa na watu wa binafsi, watu wa nje, watu wengine wasiotakia mema Afrika. Na sisi tunakubali kuingia kwenye machafuko. Lakini viongozi waliopewa mamlaka ya kusaidia watu, mamlaka ya kuendesha nchi, watende haki, wajali watu. Raia wafuate taratibu katika kudai haki zao. Zipo taratibu wakati mwingine. Sasa hizi hatua za mwisho za vurugu ni kwamba hawasikilizwi wakati mwingine. Zile taratibu zote zimefuatwa. Taratibu zenyewe wakati mwingine za kufuata vyombo husika navyo havina nguvu wakati mwingine. Zinawasaidia wale wasiotenda haki. Ndio mwanadamu akifika mahali namna anachoka, anaona hana cha kupoteza. Maana akiishi tabu, akifungwa na yote sawa. Kwa hiyo hana cha kupoteza. Ndio wale wakoma kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 7 wakasema tukikaa hapa tutakufa na njaa, tukienda mjini tutakufa, ngoja tujaribu hivyo hivyo. Nafuu tukafie mjini wakati tumeshiba mikate kuliko kukaa hapa.
Ni fumbo. Na ni fumbo kwa sababu mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, ndiye anayejua ndoa. Wengi tumeingia kwa ndoa lakini hatujui siri ambayo iko kwenye ndoa. Lakini kwa kupitia kuomba, kwa kupitia kumtanguliza Mungu, analifunua fumbo la ndoa. Na kusudi la ndoa limewekwa na Mungu mwenyewe. Kwa huko kwenye ndoa kwa sababu maalum Mungu ameweka kwenye ndoa. Si tu kwamba ni kwa starehe na kufurahi, lakini upo msingi au ipo sababu au lipo kusudi maalum la Mungu kumweka mtu katika hiyo ndoa, au kuwa na huyo mume au kuwa na huyo mke katika ndoa yake. Kwa ni jukumu langu kama mwanandoa kujua kwa nini niko kwenye ndoa. Lakini sina namna kulipata mahali pengine nje ya kutafuta msingi ambao msingi ni Mungu mwenyewe aliye muasisi wa ndoa. Kwa hiyo kupitia mafundisho ambayo tunafundisha, tunakuwa tukifundisha misingi ya ndoa kupitia neno la Mungu, na neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe akieleza namna ambavyo tunapaswa kuishi katika ndoa.
Na pengine sasa kumekuwa na wimbi la ndoa nyingi sana za sasa hivi kuvunjika. Tena zinavunjika zikiwa changa kabisa, na nyingi zinazovunjika ni zile za masherehe makubwa, matarumbeta, sijui yaani sherehe kubwa. Pengine ni nini hasa kifanyike sasa ili kuweza kuavoid kuvunjika kwa ndoa hizi?
Kubwa ni kukosa maarifa. Hata neno la Mungu linasema kwamba watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Kwa mfano, kuna mtu ambaye anakutana na jambo kwenye ndoa yake ambalo kwake ni geni, halijui ajue afanyeje. Kwa mfano, mtu anakutana na changamoto kwenye ndoa, anaenda kwa rafiki, anamwambia bwana, achana naye, wanaume wako wengi. Lakini wakati anaolewa wanaume walikuwa wengi, akamchagua mmoja akaolewa naye. Sasa anapokosa mafundisho mazuri ya msingi wa ndoa, anatoka katika hiyo ndoa. Akishaambiwa wanaume wako wengi, anajagena kuendelea kukaa pale. Lazima atoke akatafute wanaume wengi. Lakini sasa huyo hana ushauri ulio wa msingi utakaoweza kumsaidia. Lakini sisi mafundisho tunayotoa kwenye madhabahu hii ya Arena Zone au hapa kwenye platform ya Arena Zone yanamfanya mtu akae katika ndoa yake, kwa sababu kwenye ndoa pia kuna tunda la upendo, kuna tunda la furaha, kuna tunda la uvumilivu. Kwa hiyo tunawafundisha namna gani ukae na kujua kwamba haupo kwenye ndoa uko peke yako. Mimi mara nyingi nimekuwa nikisema kama ambavyo umekuwa ukimuomba Mungu sana, unahitaji kuoa, unahitaji kuolewa, ukamsihi sana Mungu akakupa ndoa. Unapoingia kwenye ndoa, ingia pamoja na Mungu kwenye ndoa yako. Awe mshauri wako, awe rafiki yako, awe ambaye anakusaidia katika changamoto unazokutana nazo. Kumbuka pia shetani yupo. Kama ambavyo aliingia katika bustani ya Edeni, aliingia akawajaribu Adam na Hawa na wakapata anguko. Na hata katika ndoa hizi anaingia kwa hila. Lakini sasa unatakiwa ujue kwamba shetani anaweza akaja. Kwa anapokuja una jicho. Sasa kama si muombaji, sio mcha Mungu, unapata changamoto. Lakini ukiwa ni muombaji na una jicho la Mungu, jicho la rohoni, atakuonyesha kabisa hapa pana shida.
Kwa hata kama ni ugomvi umetokea, utajua ugomvi unatupeleka sio mahali pazuri, utaavoid kugombana. Lakini uhitaji kugombana kwenye ndoa, unahitaji kuelewana. Kwa ni masuala ambayo tunawafundisha wanandoa ili kwamba waweze kukaa pamoja, kwamba kukoseana kupo katika ndoa, na kama kukoseana kupo basi na kupatana pia kupo. Na ndoa sasa, ndugu yako kukosea hata mara 7 mara 70 msamehe. Lakini kikubwa kilichokupeleka kwenye ndoa yako ni nini? Pia misingi mingine, ndoa nyingi zinavunjika kutokana na misingi. Vijana wengi wamekuwa feki, wanakuwa na mahusiano feki. Kwa hiyo anakuwa anajieleza tofauti na uhalisia wake. Kwa hiyo mtu anatengeneza matarajio feki, anaingia kwenye ndoa ambayo ni feki, anakutana na mambo ndivyo sivyo. Kwa hiyo kile ambacho kimempeleka kwenye ile ndoa ndio nguzo ya ndoa yake, ndio msingi wa ndoa yake. Sasa atakapokuta ndivyo sivyo, ana sababu gani ya kukaa pale? Kwa mfano, kuna mtu anakuja kwa ajili ya kumtaka mtu, anajionyesha ni mtu wa hali ya juu fulani ambao si kweli. Hata gari anaweza akaazima, lakini kiuhalisia hana. Kumbe mwenzake kampenda kwa sababu anaona ni mtu ambaye yuko vizuri. Kiuhalisia yuko hivyo. Anapoingia kwenye ndoa anakuta mambo sivyo. Anajiuliza kwa nini niko hapa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinachangia, sio kimoja, vinachangia ndoa nyingi kuporomoka, lakini hasa kubwa ni kukosa maarifa, ni kukosa maadili, ambao tunawafundisha vijana ambao wanataka kuwa wanakuolewa kupitia madhabahu kwamba mtu kabla hajaoa kuolewa atafute mafundisho, atafute kujua ndoa, ajue kama ambavyo daktari soma na kupata elimu miaka 7 anaweza kumtibu mgonjwa, na hivyo hivyo una mafundisho ya kutosha yanayohusu ndoa. Unapoingia kwenye ndoa uwe na ufahamu. Hiyo iwe kote kwa wanaume na kwa wanawake, maana sasa hivi wanawake wanajua zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo wanafundishwa kwenye kitchen party, akija kwenye ndoa na ana apply mwanaume haelewi. Kwa hiyo mafundisho haya yanawapasa vijana wa kiume, yanawapasa vijana wa kike.
Na hapo hapo kwenye kitchen party, pengine sasa huoni kwamba ni kama mnakwenda kumkunja samaki ambaye ameshakauka na atakuwa ngumu kuvunjika? Pengine hata yale mafundisho ya ndoa kanisani before wanandoa hawajaingia kwenye ndoa ni kama yamekuwa hayana msingi tena kwa sasa hivi. Je, ni kweli katika hilo hayana msingi ama yamekuwa kama yamepitwa na wakati, hayana faida tena kwa wanandoa? Kwa sababu wanandoa wanafundishwa before hawajaingia kwenye ndoa, lakini baadaye ndoa zinakuja, inakuwa ni rahisi sana ndoa kuvunjika.
Nimerudia kusema kwamba na narudia tena kusema kwamba unamhitaji Mungu katika kuweza kuishi kwenye ndoa yako, kwa sababu uwezo wa Mungu ndio unaokuwezesha kukaa mahali. Hata katika changamoto unazokutana nazo ni ngumu kuliko uwezo wako wa kibinadamu, Mungu anakusaidia. Lakini unaposema kwamba huyu mtu ni mtu mzima, unakuja kumkunja samaki mkunje angali mbichi, lakini sasa ameshakauka, ukimkunja anavunjika. Watu wanaenda vyuo vikuu mpaka wazee wanafundishwa, wanatoka na degree na wamefaulu. Kwa hiyo mtu mwenye nia ya kujifunza kwa lengo la kujenga ndoa yake ana uwezo wa kujifunza katika nafasi yote na umri wote ambao anao, kama ana lengo la kutaka kuiweka ndoa yake pamoja na mume wake ama na mke wake. Kwa hiyo hamna elimu, hamna kikomo cha kuelimishwa kama una nia ya kujenga ndoa yako. Kwa hiyo haijalishi kwamba uko nyuma ukujifunza, lakini sasa kuna mafundisho yako ya kukusaidia, yazingatie na ndoa yako itakaa vizuri. Wito wa vijana ambao wanataka kuingia kwenye ndoa, ninachoweza kusema wasiogope. Ndoa ni kitu chema na ni kitu chenye baraka ambacho Mungu ameweka katika jamii yetu. Ili uweze kukaa vizuri kwenye ndoa, hakikisha una mafundisho ya kutosha, una maarifa ya kutosha kuhusiana na ndoa kabla ya kuingia kwenye ndoa. Ili unapoingia kwenye ndoa ujue unaenda kufanya nini, wajibu wako ni nini. Wewe ni kama mwanaume wajibu wako ni nini, kama mwanamke wajibu wako ni nini, unaenda kufanya nini kwenye ndoa. Lazima ujue kitu gani kinakupeleka kwenye ndoa before umeingia kwenye ndoa. Na huyu ambaye yuko kwenye ndoa, wito kwangu kwamba haijalishi anakutana na changamoto gani. Hakuna changamoto ambayo ni mpya chini ya jua ambayo mwingine hajakutana nao. Wako watu ambao wamepitia changamoto hizo hizo na wameweza kukaa kwenye ndoa zao. Kwa mfano, changamoto nyingi zimekuwa zinasumbua mpaka watu wanaachana, ni changamoto za mahusiano. Wanaume ambao wanatoka nje ya ndoa, wanawake wanatoka nje ya ndoa, zimeleta shida au mali au fedha. Lakini kuna watu ambao kwenye hizo changamoto hawajatoka kwenye ndoa zao. Kama unawafahamu ni kuwafuatilia na kujua umewezaje kukaa pamoja na changamoto hii. Sasa anayetuwezesha kukaa au anayemwezesha mwanadamu kukaa ni Mungu mwenyewe. Lakini pia jua kwamba msingi wa ndoa ni Mungu na neno la Mungu ndilo linalotushika. Kwa hiyo fuata neno la Mungu linakuelekeza nini. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu anachukia kuachana. Ikae kwenye akili yako, Mungu anachukia kuachana. Na kama Mungu anachukia kuachana, basi kuna namna ambavyo Mungu ameifanya hiyo ndoa ikae vizuri ili watu wasiachane. Haizi tu kusema anachukia alafu hakuna mfumo. Kwa hiyo ziko kanuni za ndoa za kukufanya ukae vizuri kwenye ndoa yako, wewe mwanaume, wewe mwanamke, wewe mume, wewe mke, ili uweze kukaa kwa furaha na amani. Kwa ukizizingatia zile kanuni, utaishi vizuri kwenye ndoa.
Pengine unahisi kwa miaka ya hivi Karibuni kwa kizazi cha hivi, kuna kitu kinamisi kwenye ndoa zao, kwa sababu tunaona kwamba kumekuwa kuna issue za Ben 10, Mario, mambo ambayo enzi za mababu zetu, enzi za wazazi wetu nyuma, hivi vitu havikuwepo. Sasa hivi imekuwa ni rahisi sana kuona mama mtu mzima anatoka kimahusiano na kijana mdogo, lakini pia mzee wa makamo kabisa anatoka na binti mchanga kabisa.
Hiyo inaitwa maadili yamepomonyoka. Kwa hiyo huko ni kukengeuka, kwa sababu unatakiwa na mahusiano na mtu ambaye niko kwenye level yako. Kuwa na mahusiano na mtu ambaye ni mtu mzima kuliko wewe, hata akili zenu zinatofautiana. Na tumekutana pia katika jamii za watu ambao wamechukuana kwa kuwaona kabisa, achana nao wanaopita, wakaona kabisa. Lakini kuna wakati unafika anamuona huyu mwanamke kama ni mtoto wake, hamuoni tena kama mke. Hiyo ni changamoto. Kwa hiyo at least ukipata mume au mke ambaye mnalingana kwenye age hiyo, inakuwa ndoa imekaa vizuri.
Yeah, anasema umri is just a number.
Ndio, it's just a number, lakini kama mtaweza kukubaliana. Lakini kimsingi nature it is nature pia. Huyu mtu ana miaka 50, wewe una miaka 20, amekutofautisha miaka 30. Akili zenu ni tofauti sana. Mitazamo yenu ni tofauti sana, haitakaa iweze kuoana. Sasa uko tayari kubebana naye katika hiyo hali? Maana cha msingi ni hivyo. Tofauti tunazokutana nazo au watu wanaona mtu ameshindwa kukaa kwenye ndoa ni kwamba ameshindwa kuchukuliana na madhaifu ya mwenzake. Anaposhindwa kuchukuliana ndo anaona bora niondoke. Kwa sasa tukimrudia Mungu, tukarudia neno la Mungu linatuongoza nini, tutakaa vizuri. Sisi ambao tuko tunaweza kukarabatiwa kupitia mafundisho, kupitia neno la Mungu, kupitia maombi na msaada wa Roho Mtakatifu, tukakaa vizuri. Lakini huyo mtu awe tayari kutaka kurekebika. Yaani kuna mtu anakuwa na msimamo wake, hataki kubadilika, ni mwanaume ama ni mwanamke. Lakini ukiwa unataka, kama una nia, lazima ukubali kuzungumza, lazima ukubali kuweka mambo sawa na uwe na nia. Na unapotofautiana na mtu, tofautiana kwa lengo bado la kuendelea kuilinda ndoa yako. Sio tofautiane kwa lengo la kuibomoa. Kuwa na nia ya kuilinda, kuwa na nia ya kuijenga ndoa yako. Ile nia yako iliyo njema ya kujenga itasaidia ndoa yako ikae vizuri. Mnapokutana na changamoto, mtaweza kusaidiana na kuweza kutatua matatizo yenu na ndoa yenu ikaendelea kukaa vizuri.